Wa Cawabe Sport, mbele yako ni mshabiki maarufu, mshabiki lialia wa Simba Sport Club, Bwana Kisugu, nenda kuzungumza nao mambo mbalimbali ya kisoka. Simba Sport Club tayari washafuzu CAF Confederation robo finali. Bwana Kisugu, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jambo jema la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba tumeamka na afya njema, lakini pia tumeamka na furaha kuona namna ambavyo kama ulivyozungumza na mwandishi, kuona klabu yetu imeweza kuqualify kwenda katika hatua ya robo finali ya mashindano ya shirikisho barani Afrika. Lakini pia nimtakie rehma na amani na nimuendelee kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu, lakini nimwambie taifa liko salama katika upande wa michezo. Timu pekee aniyependa mjukuu wake Samia Suluhu tayari imefaulu kwenda robo finali ya shirikisho barani Afrika. Kwetu limekuwa jambo jema, lakini limekuwa jambo zuri kuona namna ambavyo Simba Sports imekwenda kusimama imara katika nchi za watu na kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania na kuipeleka robo finali katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Safari hii Simba mmefuzu mkiwa away, inaonyesha Simba kuna mahali imefika sasa na ukomavu ule umeonyesha kwenye grupu ile.
Mimi nafikiri mabadiliko makubwa ambayo sisi kama mashabiki wa Simba yanatupa furaha sana kuona namna ambavyo timu yetu imequalify ikiwa nje ya nchi. Ni rekodi ambayo tuliahidi kuiweka, lakini tunaendeleza sisi wenyewe rekodi, kwa sababu watu wengi hawakuamini kile ambacho sisi tulichokifanya Simba. Watu wengi walitudharau sisi Simba kuona namna ambavyo moja ya timu dhaifu sana na timu ambayo haina malengo. Lakini Simba mwaka huu tuna malengo yetu, tuna target zetu ili kuhakikisha tunafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo pongezi sana kwa vijana wetu, pongezi sana kwa management ya Simba kwa kazi nzuri waliofanya kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri na malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Pengine Simba Sport Club mmefuzu, lakini kwenye safu ya ulinzi ya Simba Sport Club Che Malone Fondoh anafanya kosa mara ya pili. Mara ya kwanza alifanya akiwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya CS Sfaxien, alipiga back pass ambayo kufika na Simba Sport Club mkaadhibiwa, na alifanya tena jana pale Bravo kule Angola dhidi ya Bravos do Maquis. Unamwona Che Malone Fondoh ni kana kwamba ametumika sana, amechoka au kuna vitu vimepungua?
Ya, kwanza lazima nikiri kwa namna ambavyo Che Malone makosa alofanya, na cha pili kibaya zaidi ni makosa ambayo yanayojirudia lakini yanayofanana. Mimi nafikiri technical bench likiongozwa na mwalimu wetu Fadlu ni jambo ambalo analiona na naamini atakaa chini na mchezaji wake atazungumza naye, lakini pia management ya Simba watakaa chini watazungumza naye kuona namna ambavyo makosa haya yanafanyaje, yanarekebishika. Kimsingi ni jambo ambalo linatuumiza sana. Mimi binafsi katika watu ambao hawapendi kuzungumza na kuonyesha vidole wachezaji ni mimi. Lakini katika hili kwa namna ambavyo Che Malone analifanya, lazima tunamwambia sisi mashabiki hatukubaliane nalo, hatuliungi mkono, na tunamuomba Che Malone Fondoh akae jitafakari kuona namna anajirekebisha, kwa sababu siku zote yeye ndo amefanya. Nafikiri mechi ya kwanza mnakumbuka tumecheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Dakika ya 7 au ya 8 anakwenda kufanya kosa ambalo anaipelekea timu kupoteza mechi, kwa maana kwamba kufungwa goli la mapema. Lakini jana pia anaendelea kufanya makosa yale yale, timu kufungwa goli la mapema, anaipa mzigo mzito timu. Kimsingi mimi naamini mwalimu atakaa chini kama nilivyozungumza awali, atakwenda atazungumza, lakini nasemaga siku zote lazima niwaambie management ya Simba ukweli siku zote unajenga kuliko ni jambo lingine lolote. Ukiona kitobo basi fanya haraka kukiziba kabla hakijawa tundu na wala hakijawa shimo na kuweza kuleta matatizo makubwa. Lakini kimsingi mimi naamini kwamba hata wachezaji wenzake watakaa chini watazungumza naye. Mimi nafikiri mechi zijazo za mbele ataendelea kujirekebisha.
Ateba Mbida anaonyesha ukubwa wake. Anawapeleka Simba robo
Ni mchezaji bora na kuwepo katika Simba wala hakuwepo pale kwa bahati mbaya. Sisi kama wana Simba, management ya Simba wanajua ubora wake, walijua uwezo wake, na ndio maana akawepo katika klabu ya Simba. Jana anaonyesha ukubwa wake katika mechi kubwa, anakwenda kufanya maamuzi. Maamuzi ambayo mimi nafikiri kwamba ameliacha taifa likiwa salama. Leo hii ukiulizwa katika mashindano yanaandaliwa na CAF, timu gani Tanzania imequalify robo finali? Maana yake lazima uzungumzie Simba Sports Club. Maana yake sisi ndio wazoefu katika haya mashindano. Huu ni mwaka wa 6 mfululizo kwenye mashindano yanayoandaliwa na CAF. Maana yake Champion League tumecheza mara 4, shirikisho barani Afrika tumecheza mara 2. Hii inapelekea kuona namna mara 6 mfululizo. Na mpaka sasa hivi klabu zilizofanikiwa kucheza mashindano yanaandaliwa na CAF mara 6 mfululizo hatua robo finali ziko 3 kwenye bara zima la Afrika. Mnajua haya? Ziko 3 bara zima la Afrika lenye nchi 54 zenye timu zaidi ya 810. Timu zilizotengeneza rekodi nzuri ya kucheza mfululizo mashindano yao mara 6 ni Simba Sports. Hii ndio maana nikamwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi najua Mjukuu wake Samia anapenda Simba. Kwa hiyo namwambia mjukuu wake aendelee kufurahia na taifa liko salama katika upande wa michezo. Simba Sports tunaendelea kulilinda na tunaamini tutaendelea kuipeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kokote pale.
Ukisisitiza kwenye mashindano ya Kafu, yani mashindano yanaandaliwa na Kafu.
Yes, mashindano yanaandaliwa na Kafu. Ni mwaka wa 6 mfululizo brother. Na ili ukitaka kujua nenda kauliza watani wangu Dar es Salaam Young Africans. Baada ya kugundua Simba maisha yake ni robo finali, wakatupa jina wakatuita mwaka robo. Maana yake walijua kwamba Simba stari yao na maisha yao ni robo katika mashindano yanaandaliwa na nani? Na Kafu.
Kafu.
Leo nendeni mkawaambie, nendeni mkawafunze hesabu akina Nasir wale. Si ndio? Wao wanakaa wanazungumza wanalopoka. Mwenye pointi 4 ndo anapewa nafasi kubwa kuliko mwenye pointi 9. Hizi ni shule za wapi? Wakasachiwe vyeti vyao vya form 4 wale.
Shule ngumu hiyo.
Shule ngumu.
Za wapi? Hesabu gani hizi? Kuna muda mwingine hawa akina Nasiri wanaopewa nafasi kusimama katika hizi media na kwenda kuzungumza, lazima wakafanyiwa assessment uwezo wao na elimu yao, wasiachwe tu.
Wana
Taifa hili tujenge waandishi waliokuwa bora. Taifa hili lizalishe wachambuzi waliokuwa bora. Kama kuna baadhi ya watu wanakuja kutaka kuona namna ambavyo wanatengeneza mazingira mabaya kwa taifa, kwa nini waachwe? Leo tunawavumiliaje watu wanaoaminisha kwamba pointi 4 zikawe za msingi kuliko ni pointi 9? Why?
Ni ngumu sana hiyo Sheikh Kisugu.
ngumu.
Nasir, kijana wangu, mdogo wangu, lazima ajirekebishe. Mimi sina sababu ya kumficha, namwambia anachokifanya watu wa Simba hatukipendi. Na niwaambie wamiliki wa hivi vyombo wanajijua kwamba hawa waniwapa nafasi kuja kuzungumza katika vyombo vyao, hawa waajiri wanaowaajiri, hawa waajiriwa wao wanakwenda kutengeneza ugomvi kati ya mashabiki na Simba wa Simba na vyombo vyao. Mimi najua vyombo vya habari vinategemea mashabiki na mashabiki wanategemea vyombo vya habari. Maana yake lazima tufanye kazi kwa kufanyaje? Kwa kushirikiana. Wao kama ushirikiano hawataki, wakilala wakiamka kuisema Simba vibaya, kuna muda tutapishana kwenye corridor.
Lakini Kisugu, performances inaonyesha kila kitu.
Wao hawataki kusema. Klabu pekee iliyokwenda kutengeneza mazingira mazuri katika mashindano ya shirikisho ni Simba. Niliwahi kusema Simba katika kundi lake Giant. Leo mimi nahitaji ushahidi. Mwandishi gani au mchambuzi gani alisimama kwenye media akasema katika kundi la Simba, Simba ni Giant?
Wengi walisema Simba haiwezi ikafuzu, haipi asilimia kubwa sana.
Kwa namna performance ilivyo.
Yupi mchambuzi gani? Leo hii nataka nikupe rekodi dogo kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, ukiachia Zamalek kwenye renki ya pili ni Simba. Katika timu zilizokofai katika makundi 16. 16 brother. Ukiachia Zamalek ambayo ni ya 4 kwa ubora kati ya 4 au ya 5 katika bara la Afrika, unaifuatia Simba. Inakuwaje katika mashindano katika kundi hilo waloingia katika group stage Simba ndio inadharauliwa? Nasiri, jirekebishe mdogo wangu.
Yaingia akilini kabisa Sheikh.
Naeleweka hapo?
Unaeleweka?
Naeleweka vizuri.
Katika kundi la Simba nani giant?
Simba Sports Club.
Kwa nini Simba ilidharauliwa?
Pengine aliona kikosi
Kwa nini Simba alisema hivyo? Simba laiti wangedharauliwa, maana yake kwenye msimamo Simba angekuwa na pointi chache. Simba anakwenda na pointi 9, lakini bado taifa linaaminishwa Simba hawezi kuqualify kwenda robo finali.
Labda Kisugu, pengine kwa namna ambavyo performance walionyesha msimu uliopita kumaliza kwenye nafasi ya tatu, na namna ambavyo kikosi kilivyobadilika kuleta wachezaji wapya, pengine nafasi ndio ilikuwa hiyo.
Huku inaonyesha baadhi ya wachambuzi hawajui nyakati. Wangejua nyakati wasizungumza hili. Zungumza nyakati za Simba ambalo mwalimu mkuu ni Fadlu Guardiola mwembamba. Kama leo mimi najua kuitabiria Simba, kuona mapema kwamba Simba anakwenda robo finali, anashinda Nasiri ambaye amedhaminiwa na kituo kikubwa kwenda kuongea,
kwa kazi yake.
mwenye kazi yake hajui. Maana yake tunaweka katika hizi media watu ambao sio sahihi.
Okay.
Wako mashabiki, mimi sieti mashabiki, naitwa mashetani wale.
Shetani tena Sheikh.
Hey! Haiwezekani timu unayopenda unasimama kwenye media unasema Simba hawezi kuqualify. Hawa ni mashetani.
Na hawafai kabisa.
Na mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi.
Iko siku, iko muda, wakati utafika, Mungu atawaumbua na atadhalilisha.
Lakini
Watu kama wanajitoa kwenye jasho na damu, wewe kizuruda kwa sababu 50,000 ya 100,000 unaibadilika na kuisema Simba na kuitukana. Lakini niwaigi kusema tusimlaumu paka, tumlaumu aliyemtuma paka.
Kuna mtu aliyemtuma paka.
Tusimlaumu paka, tusimlaumu paka, tumlaumu aliyemtuma paka kuleta azima na nyumbani kwako kukudhuru.
Lakini hao ambao
Lakini niwaambie tu, Simba ipo. Simba tunaye kina Kisugu na tutatamba naye.
lakini
Ikianguka tutaanguka wote na ikisimama tutasimama wote. Sifa ya mzazi haiwezi kupotea kwa sababu ya kulala na njaa.
Naam.
Ukimwona mtoto anamkataa baba yake na mama yake kwa sababu amelala na njaa, huyu hana sifa ya utoto na wala hahitajiki kwa katika hiyo familia.
kwa wenyewe mtakufa nayo.
Brother, inasikitisha. Leo hii wewe unajiita mwana Simba, wewe kizuruda, wewe sema nile. Unajua mimi kuna muda naamini sana uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mungu katika kutenda maji yanabaki kwa maji, lakini ameyatenganisha kati ya maji baridi na maji ya chumvi.
Ila yote ni maji.
Na uwezo ukajificha na lazima uyajue. Maji ya chumvi yanajulikana na maji baridi yanafanyaje? Yanajulikana. Wale wanaojifanya sio Simba ni Simba, wale sio Simba, wale ni mashetani.
Bwana.
Hawafai.
Sasa tutajie kodi hizo.
Tupe kodi zao Sheikh Kisugu. Leo unaongea juu juu sana.
Yaani leo unatupa kodi ngumu sana, yani angalau ile rahisishe.
Tupe kodi
Nitakupeni. Nitakupeni. Lakini kikubwa kweni na subira. Na yoyote mwenye subira, sisi Waislamu tunaaminishwa kwa pamoja na nani?
Tuendelee kula.
Na Mwenyezi Mungu. Yako maneno nataka kuja kuyazungumza, dunia itajua.
Unatutisha.
Ombeni wakati.
Naogopa.
Kuna muda kila mmoja atajua ubora wa Simba. Lakini mimi siwalaumu sana hawa. Shida njaa.
Lakini Kisugu, hiyo timu ambayo wanaisemea pointi 4 na nini, performance yake vipi kwa namna ambavyo unaitazama?
Ndio timu pekee kwenye mashindano haya.
Sasa upande wa pili huko ambapo maana pointi 4 ikawaje?
upande wa pili huko. Jana wamempiga Ibenge.
Mimi kusema ukweli, niwe mkweli mbele ya Mwenyezi Mungu na kwa watazamaji wenu. Fulani nilokuwa nao jana ya Simba kuqualify kwenda robo finali ya shirikisho, sikutamani tena kuangalia Mazingaombwe.
Ikikuchafua.
Kisugu Mazingaombwe.
Sasa shekhe, timu yangu imesha qualify, naangalia nini? Nikaangalia timu ambayo mwalimu kwenye place anasema hatuna sababu ya kutoa nguvu kwa sababu hakuna tunachokigombea.
German Machine.
Kwa maana watu wamerahisishiwa mambo.
Watu wamepeleka dada zao, wamepeleka shangazi zao, wamepiga magoti, wamepewa goli moja. Mimi naweza kupoteza muda huo?
Wanasema kwamba
Mwalimu dressing room baada ya kuambia jamani tukapambane, anawaambia msipambane kwa sababu tunachokugombania hakuna. Alafu mimi napoteza muda wangu.
si nafasi ya kwanza ya Kisugu.
Kwa kama alipata
Unasema wewe nafasi ya kwanza tayari yeye kashaandaliwa kwa sababu kodi na kupeni, kuna mechi inakuja kuchezwa hapa. TP Mazembe wako wapi? Wako wapi? Ni waandishi mnajua? Yaani hamjui hata TP Mazembe kama wako Tanzania? Eh?
Mazembe.
Fanyeni research. Mazembe wamekuja juzi hapa. Sasa jiulizeni kwa nini wasende kwao Kongo, wamekuja Tanzania na mazoezi wanafanya Tanzania.
Hii hatari Sheikh Kisugu.
Si hali ya hewa labda kidogo nataka kubadilisha hali ya hewa.
Nikupeni kodi eh?
Tupe kodi.
Njoni Mbagala Kongowe Filibiladi nkana itadi ila Murwa. Kijijini kwetu kule Mkugilo utamkuta mzee wangu Omar bin Nasoro, mzee Mikoi hana shida.
Ana mikoi.
Ametulia kodi na kupe. Hey! Lakini huu ndio ukweli nikwambieni waandishi. Kuna muda wengine waandishi tutendeni haki Simba Sports. Kuna muda wengine wachambuzi ipeni heshima Simba Sports. Simba is a big team. Leo inakuwaje katika kundi? Sijui kuna Constantine, kuna ule Mwarabu mwingine sijui anaitwa nani yule, mimi hata simjui jina lake. Sawa? Kuna Ublavo. Unaishusha Simba kwa timu hizi nne. Kwa sababu tu ya fadhila. Unafadhiliwa leo unakwenda kuidhalilisha Simba.
Wanasema kwa sababu ya fluke.
Fluke miaka 6 mfululizo brother. Mwaka wa 6 mfululizo. Vimefanya vilabu vitatu tu kwenye bara la Afrika. Vitatu
Mfululizo.
mfululizo. Waandishi, endeleeni kuiombea dua Simba mpate content.
Pengine Sheikh Kisugu, tuje kwenye performance ya Simba Sport Club. Yale matarajio ya watu wengi sana walikuwa wanategemea kwa Simba Sport Club msimu huu 2024 2025 kutoa taji na kuleta taji. Wenzenu waleta medali.
Kikubwa dua. Kikubwa dua. Nyota njema inaonekana asubuhi. Kikubwa dua. Lengo la kwanza kuiona timu inakwenda katika robo finali.
Lengo limetimia. Lengo la pili tunakwenda nao Jumapili katika uwanja Benjamin Mkapa, kuona namna ambavyo timu sasa inakwenda kuongoza kundi. Niwaombe sana wanasimba kupitia ninyi waandishi wa habari. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha timu yetu inakwenda kuchukua nafasi ya kwanza na kuongoza kundi. Nani anastahili kufanya hiyo kazi? Wanajeshi wanakwenda kupambana ndani ya pitch katika Benjamin Mkapa, wako vizuri, wako sawa sawa. Niwaambie mashabiki wa Simba tuna deni. Mashabiki wa Simba tuna deni. Moja ya deni letu kuhakikisha tunakwenda kutoa support kubwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wandengereko Wazalamu wanasema kidile mwali kivika.
Umekuelewa wewe?
Niwaombe sana. Niwaombe sana wana Simba. Kwa umoja wetu, kwa mapenzi yetu, twendeni Jumapili tukaujaza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mimi Kisugu nataka uzungumzie kidogo performance ya Elie Mpanzu.
Good player. Ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye mimi naamini amekuja kuongeza kitu kubwa sana kwenye Simba akishirikiana na wenzake. Huwezi ukaizungumzia rekodi tuliyotengeneza Simba mwaka huu ambayo kila mechi tunakwenda kupata matokeo au kila mechi tunapata goli. Lazima mchango wa Elie Mpanzu uzungumzie. Leo huwezi kuzungumzia 24 25 tuliokuwepo Simba na qualify robo finali ya shirikisho barani Afrika bila kumzungumzia Elie Mpanzu. Moja, mchango wake mkubwa kwenye Simba upo. Mimi naamini ni mchezaji mzuri na ndio maana akawepo kwenye Simba.
Pengine Sheikh Kisugu, Mama Samia Suluhu Hassan ameweka nguvu kubwa sana kwenye timu zetu hizi mbili hususan Simba na Yanga, na Yanga bado ana kibarua kizito dhidi ya MC Alger. Pengine support yenu kama mashabiki kuhakikisha timu zetu hizi zote zina qualify kwenye ule wasema uzalendo kwenye mechi kama hizi za kimataifa. Ule uzalendo utakuwepo Jumamosi dhidi ya MC Alger, kuombea dua nzuri na upande wenu wa pili, maanake mkienda wote mnaheshimisha taifa.
Kwanza mimi lazima niseme naliombea sana taifa hili la mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naliombea sana. Ila niseme tu, nisiwe mnafiki. Kwenye vilabu upande wangu uzalendo sina.
Sio jambo la kujivunia Kisugu, kwa sababu kuna timu kuna nchi zina struggle kufanya makubwa kama haya.
Mimi nimesema hivi, naliombea sana taifa. Na nampongeza sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazi anayoifanya kuhusu michezo. Wiki mbili zilizopita mimi nilikuwa Arusha. Nilikwenda kule ambako kunajengwa uwanja umefika zaidi ya asilimia 30 mpaka 32. Serikali ya Mama Samia imewekeza zaidi ya bilioni 286 braza. Yuko serious rais. Yote hii anafanya jitihada kwenda kusupport nini? Michezo. Rais huyu ametengeneza sehemu yake iliyokuwa nzuri, imekwenda kupambana. Nchi imepata nafasi 2027 katika mashindano ya AFCON. Kesho kutwa nchi inakwenda kuandaa mashindano ya nini? Ya CHAN. Naunga mkono na sapoti, lakini nasema katika upande wa vilabu mimi uzalendo sina.
Liwalo na liwe.
Na mkitaka uzalendo kwenye vilabu, kwanza tuishawishi serikali ikubali kupiga nyimbo ya taifa kwenye vilabu. Swali tunajiuliza, tunapigaje nyimbo ya taifa kwenye vilabu aliyakuwa kuna wachezaji wa kutoka nje ya nchi?
Kwa hiyo hapo uzalendo.
Kama nyinyi mnataka kusisitiza uzalendo, waandishi nendeni mkawaambie kuna wachezaji nina ushahidi wakicheza wanavaa bendera zao za timu ya taifa kwenye mikono yao. Mnatulazimishaje uzalendo? Ninachosema, namwambia rais wangu ninayempenda, timu ya mjukuu wake Samia imetinga robo fainali ya shirikisho barani Afrika. Aendelee kumnunulia jezi mjukuu wake. Na nina ushahidi Samia anapiga jezi yake. Mjukuu wa mama huyo anaitwa Samia, anapiga jezi ya mnyama, anatamba nayo na anayo. Hey!
Lakini nafasi ya kuvuka unaona ipo kwa Yanga.
Kwa hiyo
Una au shauri lao.
Siku zote ukiona mama watoto ana ujauzito usichekelee kwamba na mtoto anaweza kuzaliwa chura. Kikubwa usimame tu kwenye dua. Anaweza akatoka chura shehe, au akatoka paka na miguu minne. Weuli.
Lakini kuna mchungaji kashasema kwamba msimu huu aliombea Ateba na Prince Dube, akasema bwana msimu huu kuna timu itavuka, kuna timu itabaki. Sasa hivi kuna timu ishavuka tayari. Hiyo clip unaikumbuka?
Sasa tusikilize mchungaji hayapotei. Si unamuona akamwombea mchezaji kaenda kufunga.
Clip unaikumbuka?
Na akasema kuna timu itavuka.
Kuna timu itabaki.
Nitafute Jumatatu shehe tumjue mchungaji mkweli sio mkweli. Wewe unaonaje mchungaji, maneno ya mchungaji?
Mimi naona bado
Bado nini sasa? Kwani mchungaji akasema timu ngapi zinavuka?
timu moja tayari.
Moja chavuka au bado? Maana yake unaona maneno ya mchungaji yako
tunasubiria.
Nini?
Mtoto mwingine pia tuone.
Mchungaji kasema timu ngapi?
Moja.
Imeshaenda hajaenda? Mchungaji mkweli sio mkweli?
Kwa mahaba za kamng'ang'ania mtu hapa.
Ila amekuwa na rekodi nzuri sana, alipiga CR Belouizdad goli 4 hapa, yule yule ambaye ametoka kwenye ligi.
She, unajua usinilazimishe mimi niongee Kiingereza aliyakuwa amesijasoma. Kuna Kiingereza kimoja mnasema past tense, eh? Nyakati.
Past tense.
Past tense.
Past.
Past tense. Kiingereza shida hiki. Wewe unazungumzia nyakati gani?
Si ndio hizo?
Basi bibi nyakati hizi.
Subiri nyakati hizi. Ni swala la muda tu.
Swala la muda tu shehe. Haiwezekani nyumba mbili zote ziwe na vilio. Nyumba moja wana furaha, nyumba moja inakuwa na nini? Ndio maisha yanavyokwenda hivi. Mimi nahisi kama maneno ya mchungaji yanakwenda kutimia. Wachungaji wanakuwa wa kweli shehe, tuombe. Lakini waambie sana Watanzania kupitia nanyi. Nafikiri kama nilivyozungumza hapo awali kuhusu Mheshimiwa Rais, lakini pia niwaombe Watanzania, mashindano ya AFCON, mashindano ya CHAN yanakuja kesho kutwa, ukiachia starehe, lakini tusimame nayo kama moja ya fursa ambayo sisi Watanzania tunaweza kuingia za kipato zaidi. Serikali wanapoamua kuleta matamasha kama haya ama mashindano kama haya, dhamira kwanza ni kuitangaza nchi, lakini cha pili ni kuwaleta watalii, lakini cha tatu kuleta fursa kwa Watanzania. Tutakavyoenda kujipanga vizuri, tukatumia fursa hii vizuri, mimi naamini kwa kipindi cha mashindano cha AFCON cha CHAN tutakwenda kuongeza kipato. Naamini kwamba kuna wageni wengi tutapokea, kuna madereva bodaboda watasafirisha watu, kuna madereva wa bajaji watasafirisha watu, kuna kina mama ntilia watakwenda kukulisha watu, kwa maana kwamba tunaipongeza serikali kwa kuleta hii nini fursa. Kwa hiyo tutumie fursa vizuri. Mimi nilipata bahati kwenda kushuhudia mashindano ya AFCON ya 23 24 Ivory Coast. Nimeona namna ambavyo Ivory Coast walivyokuwa wanatumia hii fursa kuitumia kuingiza kipato na kuongeza kipindi chote cha nini cha haya mashindano. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, moja kubwa ambalo mimi nimejifunza napaswa kuambia wenzangu, moja, kusimama kwenye asili yetu. Moja, kusimama kwenye asili yetu. Leo hii tuonyeshe wageni wa Tanzania asili yetu ni nini. Tuonyeshe wageni kwamba vyakula vyetu vya asili ni vipi. Kwa hiyo tutakapokwenda kutumia hiyo fursa, maana yake tutakwenda kuwashawishi wageni wanaokuja kutuongezea kipato. Inshallah na imani kwa Mwenyezi Mungu, waandishi mtaendelea kusupport Rais wa Jamhuri, mtaendelea kusupport michezo. Inshallah endeleeni kuiombea dua Simba Sports ili mupate content.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.